Sasa ule mchongo wa Mbinga Talent Search pia unaendelea eh? Na washiriki mbalimbali pia waendelee kuonesha uwezo wao na nini na nini na nini. Sisi hapa Jongo Media TV tumekuwa karibu kabisa na Mbinga Talent Search ambayo inafanyika pale Goani Pasik Park. Sasa hebu tumtazame mshiriki kutokea Kiaa. Bwana wewe, kabla hajaingia ndani akazungumza kwa mbwembwe kwa mbwembwe. Kuingia ndani sasa alichokionyesha ndo hiki hapa.
Naiandika barua na imani itakufikia, ni mwanao naumia, majukumu ulioniachia, mama naye kafariki, wadogo zangu na waleaje, hata shule nimeshindwa mie, mawazo kichwani mitawazaje, kwanza kosa ni nini dati lililokufanya uende jela, nasikia tu mtaani eti kuwa kwamba uliua, unavyojua umri wangu mdogo mdogo na nategemewa, majukumu ni mengi ni mengi na naelemewa. Dadi lini utatoka jela, uje waone kadi na milima, leo hatuna hata pa kulala, naumia. Ah, Gifti, oh, barua yako nimeipata mwanangu, nyamaza usijali, nitatoka. Tazama wadogo zako na uwatunze, karibu nitarudi. Mwambie jirani yetu mama Ezra awape hata uji, na kama mkishindwa nendeni mkaombe, ila msiibe. Kimenumiza sana kifo cha mama yako, ingawa sijui chanzo ni nini. Okay, soma mwanangu, usiache shule. Soma mwanangu, nakutegemea wewe mwanangu, we ndo kidume. Na kuhusu swala la kuhusu mama yako, kifo cha mama yako, ukikua utajua mtoto wa kiume simba, fundisho kuwinda na imani utashinda. Kwa heri, wasalimie wenzako, waambie nawapenda, nitarudi nyumbani tuishi kama zamani zamani. Dadi, unavyojua umri wangu mdogo mdogo na nategemewa, majukumu ni mengi ni mengi na naelemewa. Dadi lini utatoka jela, uje waone kadi na milima, leo hatuna hata pa kulala, naumia.
Ehe, majaji nao wanasemaje mara baada ya kumsikia huyu jamaa?
Umemaliza?
Ndio.
Kwa ujumbe wako, yani ujumbe, mimi nimependa huo ujumbe, lakini sasa unaimba kama unaongea hivi, yaani kama unanihadisia tu, rafiki yangu, wewe bwana, unajua hivi na shida. Kuimba inatakiwa uimbe kabisa kwenye melody, kwa sababu kama tungekuwekea beat hapo ingekuumbua mpaka basi. Ila kwangu mimi sina la kusema. Asante sana kwa kushiriki.
Asante.
Gift, mambo?
Poa.
Yes, mwanangu, mimi naamini wakati unapanda kuna wanao ambao uliwaambia kuangalia, au sio?
Ndio.
Na wamesha kuangalia.
Ndio.
Ndio sifa kubwa ya kupanda kwenye hilo jukwaa la Mbinga Talent. Kwa hiyo hiyo tu imetosha. Si tukushukuru kwa kushiriki Gift. Au mimi sio sisi, nisiwakosee majaji wenzangu. Ila mimi nakushukuru kwa kushiriki Gift.
Asante. Asante sana.
Na mshiriki huyu hapa alipanda, watu wakadhani ni BIG au Pepe Kalle. Walivyomtazama mtazama akajiuliza huyu jamaa anaimba nini? Lakini we moto wake huo sasa. Hebu mtazame.
Wewe ni BIG au Pepe Kalle? Maanake mtambo mkubwa sana.
Mimi ni BIG.
Wewe unaitwa nani na una kategori gani umegombea, unagombea?
Majina yangu naitwa Gosbert Zeus Buberwa.
Okay.
Kwa jina la usanii naitwa BIG.
Kumbe nimepatia.
Yeah. Yeah, of course. Ndio. Na nimechagua nafanya mix ya Bongo Flava, R&B. Yeah.
Bongo Flava, R&B basi.
Nafanya muziki yote.
Haya, tunaanza kwenye Bongo Flava, tutakuja kwenye R&B. Dakika 3 nakupa.
Nashukuru. Nitabasimi, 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 nitabasi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, unaponiita mpenzi baby napata uzima, isitoshe baby pale unaponichuma bado nasisimuka, mimi napoteza fahamu. Baby wewe ningefanya nini? Mashikaji zangu daily mimi wananicheka, jinsi mpenzi ulivyoniteka, wanasema siku moja utatoroka, alafu mimi nitabaki teseka. Ukifanya hivyo baby ni vibaya hivyo, ukifanya hivyo baby utaniumiza roho, mbona unaniweka wasiwasi? Baby girl njoo mimi nipate nafasi, mbona unaniweka wasiwasi? Baby girl njoo mimi nipate nafasi, nitabasi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo. Haijalishi huko nyuma nishamfanyia mangapi, haijalishi ndiye wangu wa milele, moyoni simwachi. Mimi namuomba Baba yabariki mahusiano yangu leo, wakumpenda nimempandisha vyeo, huko nyuma nishafanya mengi mengi kibao. Oh, oh, oh. Vigelegele na vilia sana leo, wenye husda ubaki zao makwao, tukomeshe chuki na roho mbaya zao. Oh, oh, oh. Nakuombea Mola akupe na uzima, akulinde sana baby, baby, yeah.
Mara baada ya kuperform, majaji sasa komenti zao zinasemaje?
Aha. Mwanangu ulisema anaitwa nani?
Full name naitwa Gosbert Zeus Buberwa, jina la usanii naitwa BIG.
BIG.
Yeah.
Okay, wewe ukipenda kwenye meza yetu kuite nani?
BIG.
BIG.
Yeah.
Yes, mwanangu kwenye vocal mimi sina shida na wewe.
Ndio.
Au sio?
Yeah.
Kwenye vocal sina shida na wewe. Lakini the way umekaa kwenye jukwaa tumekuachia. Sasa hivi tu ndo nimeona umeinua sura yako wakati unaimba. Nite basi mpenzi uwe wangu nikakutambulishe kwa ndugu zangu. Umeinama, au sio? Hiyo tu mwanangu imekuangusha. Lakini kikubwa pambana. Mimi mwanangu nakupa 30%.
Nashukuru.
Hi, mambo, uko poa?
Hai. Poa. Niko poa.
Bigi ya?
Ndio.
Kwenye kuimba, good, fanya vizuri.
Nashukuru.
Stage presence, uko vizuri.
Nashukuru sana.
Shida moja tu ni confidence, hutuangalii, unaangalia chini. Yeah, una aibu sana.
Hapana.
Anyways, mi ningependa kuona tena.
Asante.
Kwangu mimi, unajua ukiperform kwenye jukwaa inatakiwa uvae laba, au kama kanisani basi zile moka hiyo hapo ukicheza inaruka inaruka kule, kwa utabaki uko pekupeku.
Ndio.
Mimi nimeona hilo tu, afu umepoa sana. Mavazi kidogo, mimi nimependa koti. Haya, asante kwa kushiriki Gosbert.
Sawa.
Haya.
Bwana wewe, joto lilikuwa kubwa, pressure ikawa kubwa. Kuna mshiriki huyo hapa kapanda kwenye stage, kasahau hata kujitambulisha jina lake na
Nimeamka zangu mishemishe
Subiri,
namba yake. Majaji wasimsimamishe nini?
hata tujatambuana, mwenzako kaja kaamkia kwanza katusalimia, au unatuogopa?
Hamna.
Salamu muhimu ndugu yangu, haigombi.
Ni kweli.
Hata ukipata 100 hapa, ukipata 0, lazima tusalimie, lazima tujuane. Wengine wageni sisi Mbinga.
Sawa sawa.
Hautaki kunionyesha hata vichochoro vichochoro huko. Haya, mimi nataka jina lako na umegombea kategori gani ndio nataka.
Ah, okay. Bwana, kwa jina naitwa Nunde Boy.
Daudi au hebu taja vizuri.
Kwa jina naitwa Nunde Boy.
Nunde Boy.
Nunde Boy.
Haya. Na mimi nitaandika hivyo hivyo kama nilivyosikia. Haya, nakupa dakika 3, twende na muda.
Ah, okay sawa. Nimeamka zangu mishemishe kama kawaida yangu mie kutafuta chapa, ila mgawa riziki acha kusudia kunipa kile nilichokitaka, ama yule mganga yake makali masharti nimeshinda kuyafuata, maana kila nachotaka sikipati kwa wakati, ndio maana mimi nauliza nimekosea wapi mie? Nimekosea wapi mie? Kila nikijaribu kuaswa bado natoka na jasho. Maana hii ni leo tambua, na sijui kesho kesho. Mola ni bless, Mola niepushe na bara, Mola ni bless, Mola Mola ni bless, Mola niepushe na bala, Mola ni bless, Mola.
Haya, mara baada ya mistari hiyo majaji wanasemaje?
Nimemaliza.
Hiyo nyimbo ni ya kwako?
Hiyo nyimbo ni ya kwangu, ila sijatoka kichwani.
Nyimbo ya kwako nzuri, lakini sasa unaimba maneno mimi siyasikii.
Ndio.
Yaani hata ukiniuliza hapa sijakariri hata neno moja.
Aha.
Bado kuna ile kama sijui una aibu au sijui uoga au kitu gani, lakini kwangu mimi naona tuendelee. Siwezi kukuambia nakupa asilimia ngapi.
Sawa.
Tuendelee kwa sababu umejitahidi tu.
Sawa. Nimeamka zangu mishemishe kama kawaida yangu mie kutafuta chapa.
Yaani anamaanisha tuendelee kwenye ushiriki wakati tunakupa maksi zako, wewe uendelee kutulia. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Nunde Boy.
Nunde.
Nunde Boy.
Nunde.
Yeah.
Aha. Wewe mwanangu, mimi naamini Mbinga mbinguni kuna radio station uongo.
Kweli.
Wewe unaweza kushiriki kwenye mambo ya utangazaji, alafu pia kwenye kipindi cha mahaba kinakuhusu sana mwanangu, mimi nakwambia, kwa sababu unavyoimba una mihemo ile ya vocal, yani ile mihemo unajua.
Okay.
Sasa vocal haitoki hivyo. Sawa ndugu yangu Nunde?
Sawa.
Jitahidi kutoa vocal, ndio maana unasikia chief jaji haja kusikia, haja kuelewa, kwa sababu maimo za mdomo yani hausikiki unachoimba. Sawa?
Sawa.
Kwa mimi nasema no.
Sawa.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani jina lako la kuzaliwa?
Naitwa Joseph Eniad Milinga.
Una miaka mingapi?
28.
Okay. No. Hapana, sitaka kushiriki.
Haya, asante.
Bana, Mbinga Talent Search pia inaendelea siku ya Jumapili hii na kuna watu wako danger zone. Je, watatoka, watang'ang'ana pale pale ama itakuwaje? Sasa karibu sana ni Pacific Park ili ujionee Mbinga Talent Search inavyowasha moto ndani ya Mbinga mjini. Mimi hapa naitwa Grayson Kapinga, ni Classic Jongo Rude Boy Potential, mtu wa Mtumba. Tukutane next time, lakini usisahau kusubscribe na kushare. Hapa ndipo ambapo matukio ya Mbinga Talent Search yanatokea.
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu kwenye bio Kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.